Wakizungumza mara baada ya ukaguzi wa ujenzi wa kiwanda hicho, Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Emmanuel Tutuba, mara baada ya kutembelea eneo kinapojengwa kiwanda hicho ambacho kitakuwa na mfumo wa kupasha mafuta joto na kuwataka wananchi kuchangamkia fursa hizo.
Jambo hili ambalo limeamuliwa kama mradi mahususi kwa ajili ya nchi yetu, kushirikiana na nchi ya Uganda na makampuni ya mafuta ya Total Energies pamoja na CNOOC. Basi upande wetu tunafanya wajibu wetu kikamilifu ili tusicheleweshe chochote katika utekelezaji wa mradi huu.
Wale ambao wana sifa waendelee kujitokeza ili wapate kazi, lakini kazi hizo zitakuwa zinaenda kwa watu kwa vigezo na sifa, lakini pia watu wawe wana viwango vinavyotakiwa.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Wizara ya Nishati Kisamarwa Nyang'au akaeleza namna mradi utakavyotekelezwa, huku mkuu wa wilaya ya Nzega Adivera Bulimba akasema ujenzi huo umefuata taratibu zote.
Tunatarajia mabomba yatakapokuwa yanatarajia kuja nchini yatafika Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, na baadaye yatasafirishwa kuja hapa Sojo, mabomba yote ya mradi. Na tunatarajia kuwa na vipisi vya mabomba 86,000 ambavyo vyote vitakuja hapa Sojo kwa ajili ya kufanyiwa installation.
Mradi huu tunawashukuru sana EACOP. Ni mradi wa kimkakati ambao wameshirikisha jamii inayozunguka mradi huu kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba hatuna malalamiko yoyote. Mimi kama mkuu wa wilaya ya Nzega sina malalamiko yoyote ambayo nimeyapokea katika ofisi yangu. Wananchi wangu wa Nzega wana fursa kubwa kupitia mradi huu.
Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Sojo wakaeleza namna mradi ulivyosaidia kuboresha maisha yao.
Nilikuwa na nyumba mbili, nyumba zangu mbili nimejengewa. Tunaendelea kushukuru mradi mpaka sasa hivi na kazi tumepata, yaani tuko vizuri na maisha yetu yameboreshwa kulikoni zamani.
Zimetoa faida nyingi. Faida ya kwanza, wapisha mradi wamenufaika. Cha kwanza, wamepisha mradi kwa kupisha ardhi, lakini wamepewa ardhi mbadala kwa wale ambao walihitaji ardhi mbadala, lakini wamejengewa nyumba kama tunazoziona kwa faida ya wao waguswa. Hilo ni swala la kushukuru. Nashukuru sana serikali, nashukuru sana EACOP, wanazingatia sheria za nchi na sheria za kimataifa. Hakuna tatizo ambalo lililojitokeza. Tatizo lolote linatokeza, linaletwa kwetu, tunaliangalia na uzito gani, tunalitatua, linaisha, kazi inaendelea.
Abeli Michael, Kalungwa TV, Tabora.